Wamekuwa na ubora mkubwa kwenye kikosi cha JKT
JKT kwanza wamepata pigo,
kubwa. Tuanzie kwake, unaiona namba moja kwa moja kwa upande wa Yakuba goalkeeper.
hiyo itakuwa ni uongo. Kwa maana gani? Musa tayari ashatuaminisha.
Karibu tena mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Captain Jackie Mushi ambaye atakuhakikishia wewe unapata madini yote ama uchambuzi kwa undani zaidi. Kwenye upande wa kitaifa leo tutaenda kuangazia maboresho ya Simba ambayo yanaendelea kwenye kikosi chake. Kwa siku ya jana walitambulisha wachezaji wawili kutoka JKT Tanzania. Ni wachezaji gani? Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Kama nilivyokujuza, nipo na Captain Jackie Mushi ambaye atakupa uchambuzi zaidi, na kama unavyomuona tayari kashafika ndani ya mjengo. Lakini tutaenda kuangazia sajili ambazo Simba amezifanya kutoka JKT Tanzania ya golikipa Yakuba Suleiman pamoja na beki tuseme Wilson Nangu ambaye wamekuwa na ubora mkubwa kwenye kikosi cha JKT, lakini kwa upande wa Yakuba yeye amekuwa na ubora pia kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania siku za hivi karibuni. Karibu Jackie Mushi.
Asante sana.
Uko poa?
I'm good, I'm good.
Ulitegemea, zilikuwa ni tetesi kwamba wataenda kujiunga na Simba, lakini watu wengi wakahoji kwamba haiwezekani JKT kuwaachia wachezaji wake wa muhimu kwenye kikosi.
Naam.
Ukimwongelea Nangu ameonekana na ubora mkubwa, lakini Yakuba ameonekana na ubora mkubwa, ambao hao wote wawili walisababisha timu ya JKT kuwa ni timu moja ambayo haijaruhusu mabao mengi kwenye huu msimu kutokana na ubora wa safu ya ulinzi.
Ni sahihi.
Sasa wameshaondoka, tuanze na JKT, pigo gani ambalo watalipata? Ama unaona kuna mbadala wowote ambao ataenda kwenye kukava hizi nafasi zao?
JKT kwanza wamepata pigo. Kwa maana gani? Wamechukuliwa wachezaji wao muhimu. Yaani bora ungekuwa wametoka wachezaji wa kawaida, ila wametoka wachezaji ambao pia wanacheza nafasi za nyuma, na siku zote unajua hakuna nafasi ngumu kama nafasi za nyuma, na pia siku zote mwalimu anaweza kufanya rotate kwenye kikosi chake, lakini asiguse watu wa nyuma. Kwa hiyo JKT yaani kama wana msiba vile. Unapomzungumzia Wilson Nangu, unamzungumzia mmoja ya wachezaji ambao ni visiki, umeona national team yetu. Yaani sasa hivi tunazungumzia kwamba ni mchezaji wa timu ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hili ambalo limetokea JKT wanabidi wajipange. Fanya mauzo ya kumuuza Wilson Nangu na Yakub Suleimani ndiyo ni biashara, huwezi mzuia mchezaji kwa sababu uwezo walishauonyesha, na hata kama wasingeenda Simba ongeza kwenda timu tofauti na Simba kwa sababu uwezo wao tumeona ni wachezaji wa national team. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea, kocha wa JKT Ahmad Ally ana kazi ya kufanya ili kupata replacement ya hawa wachezaji, kwa sababu tukumbuke sasa hivi JKT wamebakia na kitasa kimoja tu, Edison Katanga ambaye ndio alikuwa anacheza pacha pamoja na Wilson Nangu.
Naam.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea huwezi kuwazuia, muda unapofika ni sahihi wachezaji kuondoka, ili kwa sababu kuna vipaji vingine huenda angemng'ang'ania hapo hapo tusinge yani hatuwezi kuwaona maingizo mengine mapya. Kwa hiyo kuondoka kwao pia kunafungua milango kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ni muda sahihi wa wao kuondoka. Yeah.
Ni muda sahihi kwa wao kuondoka, Captain Mushi anakuambia hivyo. Lakini tuangazie sasa timu ambayo wameenda. Moja ya timu kubwa kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini moja ya timu kubwa ambayo yenye pressure zaidi ya mashabiki. Ukifanya vibaya basi ujue utasemwa na kuangusha na kuporomosha kipaji chako. Angalia sehemu walioenda. Tuanze kwa Yakuba Suleiman. Nafasi aliyoenda, ushindani ambao kaupata kwenye upande wake, tuseme ataenda kuleta ushindani mkubwa. Tuanzie kwake, unaiona namba moja kwa moja kwa upande wa Yakuba goalkeeper.
Kusema kwamba anaenda kuingia moja kwa moja kuchukua namba ya Musa Pimpin Kamara, hiyo itakuwa ni uongo. Kwa maana gani? Musa tayari ashatuaminisha msimu uliopita, kazi aliyoifanya, save ambazo amezifanya, unaona kabisa ni golikipa ambaye alikuwa anahitaji changamoto nyingine, na Yakuba Suleimani kuingia ndani ya Simba hii sasa inakuwa kama inamwasha taa ya kijani Musa Pimpin Kamara kwamba asibweteke, kwamba ajue kuna mtu ambaye amekuja, na maana kosa lake moja kuna mtu anaweza kalikava na yeye akasaulika. Tukumbuke msimu uliopita katika makosa ambayo yaligharimu klabu ya Simba, mengine yalikuwa yanasababishwa na Musa Pimpin Kamara. Na kwa maana gani? Kwa sababu akiangalia kwenye benchi una Al Salim, una Abel ambao ni wachezaji ambao walikuwa hawampi hofu, lakini sasa hivi akiangalia kwenye benchi una Yakub Suleiman, kwa hiyo lazima atafanya kazi. Na mimi naamini Yakubu akipata nafasi anaweza akamshangaza Musa Pimpin Kamara. Kwa sababu gani?
Tayari ameshatuaminisha akitoka JKT mechi 22, clean sheet 8. Kwa hiyo inaonekana ni golikipa wa aina gani, magolikipa wa kisasa. Turudi kwenye mashindano ya CHAN ambayo yameisha hivi juzi kati, ambayo ni Morocco ni bingwa. Tumeona Yakuba save zake amesaidia timu ya taifa. Kwa hiyo ni golikipa mzuri. Kwa hiyo anaenda kumpa changamoto Musa Pimpin Kamara, lakini kusema kwamba anaenda kuingia moja kwa moja kikosi cha kwanza, huo utakuwa ni uongo. Yep.
Baada ya jana kutambulishwa, watu wamehoji kwamba kwa Nangu haina shida, nafasi yake ipo wazi na anaweza akafanya vizuri, lakini kwa upande wa Yakuba Suleiman kuna namna kama kaenda kujididimiza au kujiweka benchi mwenyewe. Unakubaliana nao?
Huwezi sema kujididimiza wala kujiweka benchi kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ndio maana nimekwambia msimu uliopita katika vitu ambavyo viligharimu Simba kutokuchukua ubingwa pia ni makosa ya binafsi ya Musa Pimpin Kamara. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekifanya Simba kumletea mtu ambaye yeye mwenyewe akikaa anakuwa na hofu kwamba hapa nikifanya mistake naweza nisipate tena nafasi, na ikumbukwe yeye ni mchezaji wa kigeni, kwa hiyo anajua akikosa namba pia maisha yake ndani ya Simba yatakuwa ni mafupi. Bora hawa wazao unaona kabisa tutamvumilia, tutafanyaje, kwa sababu hata hela tunazowalipa tofauti na hawa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwa Yakuba Suleimani mimi naamini nafasi atapata na ataonyesha uwezo, na mimi nachotamani pia acheze, kwa sababu tukumbuke ni goalkeeper wa timu ya taifa. Ina maana asipopata nafasi timu yetu ya taifa inakuwaje? Tukumbuke mpaka sasa hivi Aishi Manula huwezi sema kwamba ni Tanzania wani. Nani mwingine? Ni Yakuba Suleimani. Umeenda ndani ya Simba, onyesha ili mradi uendelee kuisaidia timu yako ya taifa na klabu yako. Yep.
Kwa upande wa Wilson Nangu kwa dakika chache,
Wilson Nangu pia huwezi sema kwamba anaenda anaingia moja kwa moja. Tukumbuke Chamou Karaboue pacha wake ni Abdulrazak Hamza. Ila na hii defense ya Simba msimu uliopita pia ilikuwa na makosa ya mtu binafsi binafsi mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa nafasi yake kusema kwamba anaenda kuingia moja kwa moja bado ana kazi ya kufanya, kwa sababu una Chamou Karaboue, una Abdulrazak Hamza, kwa hiyo inabidi ufanye kazi. Yeah.
backline yako ya msimu huu utaanzaje ukiwa na Simba kama kocha?
Kwa Simba, mimi nitaanza na wale wale Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza.
Kwa nini?
Tayari washanipa afu wana chemistry. Yeah.
Sawa, sisi hatuna la ziada undani kwa sababu Captain Joachim Mushi ameongea mambo mengi na amekuchambulia. Kwa upande wa Yakuba anaona ataipata nafasi kama akifanya vizuri, lakini hata pia kwa Wilson Nangu naye anaweza akafanya vizuri, lakini ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu wapo waliokuwepo na wameendelea kufanya vizuri. Tunatamatisha hivyo. Hii ilikuwa ni Sport Recap upande wa kitaifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joachim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi.